Afrika Mashariki hapa na yenyewe mambo yanaendelea, kiwepo mengi sana, lakini moja ya jambo, hebu tumzungumze kidogo Mchungu, kile ambacho kinaonekana sasa hivi pale Uganda. Tuingii kwenye vita ya Mashariki ya Kati, lakini hizi tweet ambazo amekuwa akizitoa kiongozi wa kijeshi wa Uganda, watu wanakuwa wanajiuliza na kuaje, mbona kama mambo upande wake watu hawamuelewi, anamaanisha kweli au ndio yale yale ambayo baadaye atakuja kama alifanya Marekani, alafu wanakuja sababu bwana naomba radhi, wanakumbuka ile ya Marekani baadaye wewe bwana naomba radhi. Sasa hii iko hivi ili tuelewane hapa vizuri kabisa, alafu Mchungu naye atuambie, inaweza naleta mambo sivyo ndivyo kidogo kwa Uganda yenyewe ama kwa Afrika Mashariki au inakuwaje, maana amekuwa akitoa matamko yake. Sasa Uganda imekuwa ikitoa matamko mbalimbali kupitia kwa mkuu wa majeshi wa Uganda, jenerali yule Muhoozi, ambaye ni mtoto wa Rais Museveni, na kauli ambazo amezitoa hivi karibuni, ukiacha ile ya wiki iliyopita mpaka kufikia jana, ametoa kauli takriban mbili. Moja ni mwendelezo tuseme, akianza ile kusema kwamba Uganda iko bega kwa bega na Israel, lakini ya pili akaja akasema bwana, yeyote atakayemgusa Israel na yeye ataingizwa kwenye mkumbo na Uganda.
Na Israel.
Lakini akaja sasa za weekend hizi anasema wenyewe wanakwenda kujitolea kuilinda Israel kwa namna yoyote ile. Ukiacha hivyo, anakuja kutoa kauli nyingine, anasema kwamba wako tayari kupeleka wanajeshi kadhaa kule takriban 10,000 kwa ajili ya kusaidia operations zinazoendelea.
Takriban 10,000.
Lakini baadaye anakuja anahitimisha kusema kwamba vijana wanaotaka kujitolea kwa ajili ya kupigana vita wao wako tayari. Sasa kuna maswali kadhaa Mchungu. Kauli hizi haziwezi leta balaa lolote, moja. Mbili, hivi kwenye jicho la uchambuzi, uwezo wa Uganda kwenye namna fulani hivi ya kustahimili hizi mambo unaiona iko kwa namna gani hasa? Karibu ndugu yangu, tupe uchambuzi wako hapo.
Yes, kwanza Jenerali Muhoozi amekuwa akifurahisha naweza kusema kwa kauli zake ambazo kimsingi amekuwa akizitoa kuna mitandao. Alisema kwamba yupo tayari jeshi la Uganda kwenda kuisaidia Israel, lakini akasema wazi kabisa kwamba tutaenda kupeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 kuhakikisha kwamba tunaenda kulilinda taifa la Mungu la Israel. Lakini hata jana nayo ametoa kali nyingine, amesema kwamba anahitaji dola bilioni 1 kwa nchi ya Uturuki na anamtaka msichana mzuri kwenye nchi hiyo ili mwisho wa siku aweze kuwa kama mke wake.
Na hii ni baada ya Uturuki kusema kwamba wataigusa Israel kama watasitisha mambo yao.
Na hii ni baada ya Uturuki kusema kwamba wao wataingia kwenye vita kama pale ambapo Israel ataacha kinachoitwa uchokozi Mashariki ya Kati. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kiongozi ambaye yeye ameweza kuweka msimamo wake wazi. Of course, kauli zake ukitazama kihistoria zimekuwa zikifurahisha, zikichekesha, ni kama kauli fulani za mzaha, lakini unafahamu kuna nafasi kama ya kwake mkuu wa majeshi ni mtu ambaye hatukutarajia, kwa sababu nafahamu mkuu wa majeshi wa taifa anakuja kuzungumza kwenye taarifa nyeti, yani taarifa ambayo ni sensitive zaidi. Wakuu wengi wa majeshi duniani wamekuwa hawazungumzi kila saa, wakija mbele ya kamera, wakija mbele ya macho ya watu, wamekuwa wakija kutoa taarifa ambazo za kiusalama, za kimkakati, masuala makubwa ya nchi. Lakini Jenerali Muhoozi kwake imekuwa ni tofauti. Tunaona kabisa kwamba alishakusema wazi kabisa kwamba yupo tayari kupambana na jeshi la Irani, maana anataka kuisaidia Israeli, maana anataka dola bilioni 1 na anataka mke mzuri kutoka Uturuki, na kama wasipofanya hivyo basi ataenda kufunga balozi zote za Uturuki ndani ya nchi ya Uganda. Kwa hiyo kwa kweli ni kiongozi ambaye kuna mzozo huu ameendelea, binafsi anaendelea kutufurahisha. Lakini unafahamu kihistoria, Hao ambao wanaitwa Wayahudi ambao walipona kune kinachoitwa kile Holocaust, mauaji ya halaiki ya ambao walifanywa na Hitler, ni mpango ulikuwa kuwaleta Uganda. Kuwaleta Uganda au kuwapeleka kule Argentina. Lakini unafahamu kwa sababu ya sababu za kihistoria, kisiasa, za kijiopolitiki, za kiuchumi, wakaamua kabisa kwamba Uganda sio sehemu yetu ya kihistoria wala Argentina, lazima turudi katika nchi yetu ya ahadi ambayo imeandikwa kuna vile vinavyoitwa kwamba vitabu vyao vitakatifu. Kwa hiyo Jenerali Muhoozi kwa kweli ameendelea kutoa taswira ya tofauti sana, na kwa kweli tweet zake zimekuwa mtandaoni kama watu kufurahia, kucheka, kutazama, kuangalia kama ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya zaidi mzaha, kwa sababu kauli zake kwa kweli ukitazama zimekuwa sio tu zikienda kuvunja diplomasia, lakini sasa zimeenda kuvunja ule uhusiano miongoni mwa nchi na nchi. Nchi nyingi duniani hata za Kiafrika zimekuwa neutral kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati. Nyingi zimekuwa hazitaki kujionyesha wazi tuko upande gani.
Kwamba tuko upande gani?
Lakini Jenerali Muhoozi ukimtazama amekuwa akisema wazi zaidi kwamba wao wanasimama na Israel na wapo tayari kutoa wanajeshi 10,000, wapo tayari kwenda kuilinda Israel, na kimsingi na amejibu Uturuki jana kwamba anahitaji dola za Kimarekani bilioni 1 na mke mzuri wa Kituruki. Kama asipofanya hivyo Uturuki, basi ataenda kufunga balozi zote. Hilo ni jibu baada ya kauli ya Erdogan juzi kusema kwamba Israel hatua zake zinaweza zikapelekea Uturuki nao kuingia kwenye vita.
Bana. Tuandikie mtazamo wako bwana kuhusiana na hilo, kauli mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa, jambo ambalo mpaka watu bwana, inakuwaje huyu ndugu yetu vipi, kulikoni tena, nini ambacho kinatokea, vitu kama hivyo, na kama amekuwa kama tunashangaa sasa, au ndo akiamua tu kuandika anaandika kwenye mitandao ya kijamii au achekesha tu, au inakuwaje?
Anachekesha.
Imekuwa mambo mengi sana kumhusu rafiki yetu General Muhoozi kwa namna hiyo. Tazame taarifa nyingine. Niliona vile vile taarifa kutoka Kenya pale, na kubwa zaidi pamoja na harakati za kisiasa zikiwa zinaendelea mchungu, lakini nimeona kwamba Rais William Ruto sema kwamba bado anaendelea kuboresha zaidi sio swala la miundombinu, elimu na mambo mengineyo, huku akisema sasa ni wasaa ambao Wakenya watakiwa kuwa pamoja na sio kusikiliza ama kuweka mbele masuala mazima ya kisiasa nchini humo. Sema na sawa akiendelea kuijenga nchi yao na kuendeleza katika yale ambayo amekuwa akiyafanya, wakisema kwamba si wasaa sasa hivi wa wananchi kupendelea zaidi masuala mazima ya siasa. President Ruto akisema pia bwana atazidi kuweka akiba zaidi na maboresho katika kaunti mbalimbali katika nchi hiyo. Sawa bwana, huku akiwataja pia Akirono kuhakikisha mambo yanakaa vizuri zaidi. Hii amezungumza jana aliposhiriki ibada. Kwa hiyo bwana, mambo ya siasa na nini sio kipaumbele sana kwa sasa hivi, ingawaje wanaozungumza pia inabidi wajibiwe, na tumeona mara kadhaa akiwajibu kutokana na yale ambayo yamekuwa yakitokea. Hiyo ni pale Kenya. Lakini kwingineko tutazame taarifa nyingine mchungu. Kabla sijatazama hiyo, pata hii kwanza.
Morning Express.